Naam, karibu sana tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Namungo Football. Tueleze maandalizi yao na ikiwa tayari tumekusogezea mazoezi mafupi ambayo timu imefanya kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba, wakiingia kama wageni na Simba wakiingia kama wenyeji. Namna gani ambavyo wamejiandaa, Namlia Kindamba ambaye ndiye habari na mawasiliano klabu ya Namungo Football Club atatueleza hapa maandalizi yao ni yapi na pengine labda yupi atakosekana na yupi atakuwepo, yote atatugusia hapa. Karibu sana tumsikilize semaji.
Muda unatosha. Muda sio excuse, sio factor inaweza kutufanya sisi tushindwe kufanya kile ambacho tumejiandaa kukifanya. Kwa hiyo muda unatutosha sana, na kimsingi kesho tunaingia kwenda kupambania alama zote tatu kama nilivyosema, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mida kama hii tutakuwa tunatakata hapa kwenye dimba la Uhuru.
Tayari mshaandika ushindi wenu mapema.
Tutakuwa tunatakata hapa kwenye dimba la Uhuru. Yeah.
Tuambie Simba ni mpinzani wa aina gani kwa ulivyomtazama na kwa namna ambavyo ameianza safari yake ya kuwania kombe la ligi kuu msimu huu, ni mpinzani wa aina gani mnaenda kukutana naye?
Simba Sport ni timu ngumu, ni timu ngumu, timu nzuri. Ina wachezaji wenye quality wa kutosha kama ambavyo ziko timu zingine, lakini sisi of course maandalizi yetu yamekwenda zaidi kwenye mapungufu yao ambao sisi ndio tutakwenda kucapitalize ili tuondoke na alama zote tatu. Kwa hivyo tunajua ubora wao, tunajua upungufu wao. Mwalimu Dennis Kitambi amekuwa akifanyia kazi kwenye hayo mapungufu ya Simba Sport, na kimsingi mchezo wa kesho sisi tuna hamu nao. Mimi niko Namungo kwa miaka kama 7, sijawahi kuona wachezaji wote kwenye timu wanakuwa na hamu na mchezo. Yaani kila mmoja anautaka kama ilivyokuwa kwenye mchezo. Kila mmoja anautaka. Kwa hiyo shughuli kubwa inabaki kwa Mwalimu Dennis Kitambi kufanya selection zake, kuamua aanze na nani, amalize na nani. Lakini vijana wote wanautaka mchezo.
Umezungumzia madhaifu ya mpinzani wenu, sehemu gani ambazo unaona pengine itatumia kama fimbo kwenda kuwachapia?
Mengine nafikiri ni wanasema unavyoingia kwenye vita, ukitangaza sana udhaifu wa adui yako inaweza kuwa ni alert, ile call ya wao kuamka.
Utawaamsha.
Kwa hivyo sisi tumeona vitu vidogo vidogo tu. Simba anaruhusu kufungwa michezo minne consecutively, anaruhusu kufungwa iliyofuatana, michezo minne iliyofuatana Simba anafungwa magoli 9 kwenye michezo minne iliyofuatana.
Michezo minne iliyofuatana na nyinyi mkiwemo.
Anafungwa magoli 3 na Al Ahly kwenye michezo miwili, anafungwa goli 1 na EF, anafungwa magoli 5 na Yanga. Kwa hiyo kwenye michezo minne ya kufuatana anafungwa magoli 9. Hii unaona ni timu ambayo inafungika. Kwa hivyo sisi tutakwenda kuwekeza nguvu kwenye kupata magoli tangu filimbi ya kwanza, na tunajua bila kupata goli hauwezi kushinda mechi.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tutaingia kwenda ni kama watu waliotangulia wamechora hiyo ramani. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa ni nzito, lakini sio nzito sana kwa sababu zile A, B, C tayari zipo.
Semaji, nilikusikia ulisema kwamba nyinyi ni kama fisi, mnamaliza kila mzoga Yanga anaobakisha, na kutokana na Simba ametoka kuchezea kichapo kwa mtani wake Yanga, basi na nyinyi mtamaliza pale pale Yanga ilipoishia.
Sisi tunataka kujenga hiyo tabia. Tunataka kujenga hiyo tabia. Azam tulimkuta kila unapompiga panauma, tukamfanyia vitu ambavyo Watanzania wote waliona, Afrika Mashariki iliona, dunia yote iliona. Kwa hivyo tunatarajia ndio itakuwa sasa ndio mazoea yetu. Hiyo iko hata kwenye maisha ya viumbe vingine kama wanyama huko porini. Unakuta wanyama wale wasiokuwa na uwezo wa kupanda kwenye miti, wakiona tembo wanakwenda kujitafutia chakula, wanajua ana tabia ya kutikisa. Kwa hiyo wanasogelea tu chini, wanajua yataanguka watakula. Kwa hivyo tunataka tujenge hiyo tabia. Tunataka tujenge hiyo tabia, na tutamkuta, sijui kama kuna wakati tutamkuta amechoka kama hivi tutakapokutana naye. Yaani hapo tutamkuta amechoka.
Kumbe unaamini wachezaji
Yuko hoi, yuko hoi, yuko hoi kimwili, yuko hoi kisaikolojia. Yaani yuko hoi kwa hali zote, yuko hoi.
Kwa hiyo mtatumia huo uhoi wake kuwatengeneza matokeo.
Maana sasa hivi hata ukipita mitaa ya Msimbazi unaweza kusikia na wewe umesimamishwa. Yaani hata kama haujahusika na hilo zoezi lao, unaweza kuambiwa na wewe umesimamishwa.
Ukipita mita Msimbazi, yaani ukiwa mwanachama au ni vipi?
Hata ukawa unapita njia tu unaweza kuambiwa na wewe umesimamishwa.
Shabiki.
Kwa hiyo tumewakuta wako hoi, wako disorganized. Kwa hiyo hiki ndo kipindi kizuri sisi cha kukitumia. Sifikiri kama tutawakuta tena kwenye kipindi cha namna hii.
Unamaanisha nini bwana? Mbona kama
Yaani sifikiri kama tutaikuta Simba iko disorganized kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi ni matamko tu. Watu wanaweka bando kwa ajili ya matamko ya Simba Sport. Matamko mengine tunayajua ni ya mind game, yanataka wao kuwarudisha kwenye hali ya kupambana, lakini sisi kesho sijui kama umewahi kusikia marehemu amefariki tena.
marehemu
Amefariki tena.
kwamba
Yaani unaweza wanasema labda gari iliyobeba maiti inapata ajali, maiti akiwemo humo ndani, kwa hiyo anakufa tena kwa ajali.
Inamaanisha nini?
Yaani yule marehemu yule aliyefariki juzi anafariki tena.
Simba marehemu
Watu wanatarajia kutoa matanga, wanasema marehemu amefariki tena.
aliofariki juzi ambaye ni Simba anafariki tena dhidi ya Namungo. Tumeona kikosi kimeshaingia mazoezini, wanajinoa kwa vizuri, semaji lao limesema.
Kujinoa hawajaanza leo na hawataishia leo, kwa sababu hiyo ni timu ya mpira wa miguu. Hiyo ni kazi yao. Hata wakati wanachukua zile tano walikuwa wamejinoa sana kuliko hata hivi wanavyokwenda kucheza na sisi. Walikuwa wamejinoa sana, lakini matokeo ndio yakawa yale pale. Kwa hivyo mimi nasema hakuna wakati tutawakuta. Hii wanasema huku kusini wanasema maji yameloa. Yaani tunaenda kukutana na maji yakiwa yameloa. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ni kama mvua hizi zilizofululiza Dar es Salaam zinanyesha kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo maji ya mto Msimbazi yameloa mvua. Sijui umeelewa vizuri. Yaani maji yameloa mvua.
Maji ya mto Msimbazi kwa mvua.
Yaani maji nayo yameloa, yaani yako, sijui unanielewa vizuri.
Simba wameloa. Wameloa
Tunajua Simba akiloa hawi paka au mbuzi, lakini akiloa kuna kitu fulani cha usimba kile kinakuwa kimepotea. Kwa sababu Simba anajivunia huo usimba wake. Sasa ukimkuta ameloa anakuwa anafanana tu, unakuta manyoya yamelala safi kabisa kama mbuzi, kama farasi. Tunaamini kabisa, tunaamini kabisa. Na bahati nzuri mpinzani aliyotoka kucheza naye ametuwekea na alama kabisa sehemu zenye mapungufu. Yaani ameweka na alama kabisa. Yaani unazikuta ukiingia kiwanjani unazikuta pabovu pale hapa.
potei.
Pabovu pale hapa. Kwa hiyo imebaki tu kwa mwalimu Dennis Kitambi kufanya vitu vyake, watu wa kuanzia Lindi, Mtwara, Ruvuma wapate hiyo furaha kesho. Hiyo ndo tunaitarajia.
Wewe uogopi ametoka kupigwa kipigo kizito, pengine akaja kujimaliza hasira zake kutumia nyinyi?
Ukipigwa wewe ni dhaifu. Yaani ukipigwa wewe ni dhaifu. Kwa hiyo una possibility ya kupigwa tena. Yaani kwenye mchezo wowote ule ukishinda inakuwa ni motivation kwako. Hata kwenye ngumi unaweza kukuta bondia yuko kijijini kabisa, akapigana na mwenzie akashinda, sasa namtaka Dullah Mbabe. Lakini yule aliyepigwa hawezi kuwa na hiyo tamaa. Kwa hivyo ukipigwa wewe ni dhaifu. Sisi tunaenda kukutana na watu dhaifu, tunaenda kukutana na watu wachovu wametoka kupigwa goli 5.
Salamu zako kwa wapinzani wako za ujumla, kwa mashabiki wao ambao wanasema kwamba mchezo wa Namungo ndio utakuwa sehemu ya kujipoza na machungu yetu tuliyopata Novemba 5.
Kwanza hiki kiwanja kinachukua watazamaji wachache sana. Lakini mimi sina uhakika kama itafikia half capacity ya hiki kiwanja. Sina huo uhakika. Watakaokuja sio mashabiki wa Simba. Watakaokuja ni wale watu ambao wanapenda kuangalia mpira viwanjani. Unajua kuna mtu anaweza hata akawa anapita tu njia akakuta watu wanacheza mpira, hata asijue hizi ni timu gani, akasimama tu kuangalia. Shabiki hasa namna walivyotoka juzi kwenye uwanja wa Mkapa, namna walivyotoka ile mtu kukuambia kwamba hawa watarudi tena, hiyo ni ngumu sana.
Mashabiki wa Simba.
Sijui kama watarudi. Mimi labda niseme tu kwa mashabiki wa Namungo FC. Unajua wanasema kufiwa hakuzoeleki.
Yaani wale waliolialia usifikiri nini, kufiwa hakuzoeleki. Ndio maana hata mfanyakazi wa mochwari akifiwa naye analia, lakini kutwa nzima yeye anashinda na maiti. Kufiwa hakuzoeleki. Kwa hiyo wale wamefiwa na hakuzoeleki. Sisi tunataka tu kuwapa tena kilio tena kwa mashabiki wa Namungo FC, wajitokeze, waje kifua mbele. Waje kifua mbele, waje kuiona timu yao. Tumeanza vibaya, lakini niseme tumejitafuta. Hapa karibuni tumejipata kwenye michezo miwili tumepata alama 4, michezo yote tumecheza away. Kwa hivyo tumejipata. Tuna kitu ambacho tunaweza tukasema ile progress ya timu yetu tumeiona. Wajitokeze, waje, na huu ni wajibu wa mashabiki kuja kutoa support kwa timu. Waje kuishabikia timu yao, waje kuishangilia ili tukishinda tunashinda pamoja. Management imeshafanya vitu vyake, technical bench inaendelea kufanya vitu vyake, wachezaji watakuja kufanya vitu vyao hapa kiwanjani. Kwa hivyo ni kitu ambacho sisi tunawaomba mashabiki wetu, tunawakumbusha wajibu wao, waje tena viwanjani. Lakini wale wa upande wa pili, kwa habari ile ya juzi, sidhani tutakuwa wachache sana humu kiwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.